Kesha sasa kuwatuuliza kwamba wafunge. Na sasa sisi naye kama mimi bwanangu ana wanawake wawili, akija kwangu tunalala hivyo hivyo mpaka asubuhi. Mimi nitamfanyaje? Tunafanana sisi wote, akienda kule ako sawa, akikuja kwangu ni hivyo hivyo. Mimi nitafanyaje?
Si pengine amefungwa kwako.
Ndio sasa nataka nimfungue, akikuja kwangu anakuwa sawa.
Lakini unajua, you see, maswali ya mama huyu kama hiyo sijaelewa vizuri, kwa sababu alisema bwanake alimwacha akaenda na akawa mtu mwingine hayuko. Sasa tena unasema akirudi analalanga hivyo hivyo.
No, naongea kwa jumla. Sasa nikiuliza wewe nauliza kwa kijumla hapa.
Oh, sio wewe.
Kuna watu hapa na lakini naongelea kijumla.
Oh.
Barikiwa.
So swali ni kwamba, swali ni
Bwana na wanawake wawili, akikuwa pala anakuwa sawa, akikuja kwa huyu hayuko sawa.
aha.
Sasa naweza kufanyaje ndio akuwe sawa hapa na akuwe sawa hapa, alafu pia akienda kule pia asikuwe sawa.
Unaona, Bwana asifiwe. Unaona vitu vingi nawafundisha hapa, vingi vinasapotiwa na maandiko, lakini vitu vingine usifanye ambavyo maandiko haisapoti. Unaona kama hiyo unaniambia kwamba umfanye awe sawa, lakini akienda kule asikuwe sawa. Sasa kwa nini umnyime ule mama haki yake, na wewe pia ni mama kama wewe kwa mume mmoja? Anaweza kuwa si yeye, ni huyo mzee. Yaweza kuwa shida ni wewe. Eh? Yaweza kuwa shida ni wewe. Bwana asifiwe. Tena Bwana asifiwe. Niseme ama nisiseme? Nitoboe ama nisitoboe? Nitamka ama nitakuwa nimewaibisha? Wangapi nikitamka vizuri? Mbona ule mzee anatoroka? Nitamke ama nisiseme? Hey, nimehurumia, acha niache. Unajua mtu kulala na wewe kwa kitanda moja mpaka asubuhi, kila akija ni hivyo, lakini kwa mwingine anakuwa sawa. Problem si yule mwingine, problem ni wewe hapa. Kwa nini huwa anakuja? Anakuja kwa sababu ako free. Lakini wewe unatakana kumfanya mpaka akuwe nini? Akuwe sawa. Yeah. You have to prepare the person. Wewe mwenyewe mfungue. Wanaume ambao wamejaa tamaa namna hii. Huyu amekuja mpaka kwako usiku mpaka analala pale. Unashindwa kumfungua. Nani ambaye kesi kama hiyo inamtendekea hapa? Ameuliza kwa jumla, mnaogopa sasa hapa mna hii mambo inawasumbua. Hata jana jana ulala mpaka asubuhi, tangu siku 8 hajawahi kukuguza. Na umenyamaza hapo unajifanya hatujui. Si hata kuna wale wanakuja ofisini wananiambia ni miezi 8 sasa hajawahi hata nigusa. Miezi 8. Mpaka wengine huwa wanauliza sasa hajawahi kugusa miezi 8, umekuja kuniambia ndio nikuguze mimi. Sasa miezi 8 hujawahi kuguzwa. Umepeleka kwa pastor kwamba hiyo ni shida. Unataka pastor akuguze? Halo. Mimi apostle, mimi shida yangu ni kwamba mume wangu hajawahi nigusa miezi 9. So nimekuja unisaidie. Nifanye nini? Nikugu? Sasa hebu niambie, hiyo pia inataka maombi? Hakuna maombi hapo. Hiyo si maombi ati unaniambia ati nimeenda pastor aniombee. Hiyo si maombi. Labda unataka kuguse, ndio maana umemletea. Kwa wale mko hapa msiniletee hiyo. Kwa sababu ukiniletea hiyo mimi nitajua oh. Kwa hivyo wewe na nitakuhubiri hapa kwanza. Siniletee hiyo. Hiyo ya wale wa kugusa wako huko. Ukitaka kuguzwa na pastor mwenye kuguza wako hapa nje wengi sana. Wanaguza hapa Mombasa wako, Nairobi wako, watakuguza. Tena wanapenda kuguza. Akikuombea anashika matiti. Rika, rika.
Shabakara karabababa raba, alafu hii mkono inatoka hapa ikisonga papa papa raba baba baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Alafu wewe unaendelea kuinua mikono yes, yes. That is what is happening. Tunaviona everywhere. Tena wale ambao wanasemanga ananigusa maneno, ananigusa maneno, na ulikuwa umeinua mikono. Angalia yeye kama ameinua mikono. Ameweka namna hii. Tena anaguswa, ubarikiwe kwa jina la Yesu. Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Atakutetea. Wakati mikono inaenda hivi, utaona mikono yake nayo inaendelea kwenda hivi. Ujue kwamba watu wote wako na roho moja tu. We, simama kama bado mnacheka na bado kuko kuzuri, hatujakasirika. Tusimame tuombee hapo. Mwingine anakuambia pepo mchafu toka. Dada, mimi nimenyamaza tu. Najua ni mtu wa Mungu. Ni mtu wa Mungu. Nimenyamaza tu, ni mtu wa Mungu. Ni mtu wa Mungu. Huwezi ukatumia dhambi kutatua tatizo. Huwezi ukatumia dhambi kutatua tatizo. Wacha nikusaidie kwa kufanya dhambi. Hakuna kuna kitu kama okay, kwa sababu unaamini baada ya miezi 2 utaona hiyo shida hakuna, lakini baada ya miezi 6 tena ama 5 kutatokea matokeo makubwa ambayo yamesababishwa na ile ulifanya. Inua mikono juu. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.